Kikwakwa, Kitukwa, Kibumunde. Mimi bwana, siku ya leo nahisi ndio siku yangu ya mwisho kukanyaga katika maskani. Kwa sababu nimekaa nimefikiria nikaona na kila sababu ya kubadilika na kuanza maisha mapya. Kwa wanangu, usela sio maisha. Kimya! Kimya! Sikiliza. Sikiliza kwa makini, sawa? Kimya. Na ule wako jaribu kuleta fyoko fyoko. Na kuchinja. Sawa. Tazame. Tazame vizuri. Ninachokihitaji hapa ni jambo hilo moja tu. Kunikubali. Na kama ukinikataa, basi kwa mkono wako uniue. Kimya. Niue. Niue. Sio nipende. Sio nipende mimi. Basi kama unipendi niue. Nipo tayari kufa mikononi mwako. Lakini sikulikosa penzi lako. Niue Umi. Niue. Niue. Niue Umi. Kwa nini unipendi mimi? Kwa nini unipendi Umi? Eh? Niue. Umeshindwa kuniua, si ndio? Umeshindwa kuniua. Umeshindwa kuniua Umi. Kwa nini unipendi? Nipige. Niadhibu Umi. Niadhibu. Nisikize. Nisikize kwa makini sana. Mimi sikupenda kuwa hivi. Umeelewa? Sikupenda. Na nachukia sana hivi ninavyofanya. Ila nafanya kwa sababu mama yangu alifanya ukatili mkubwa sana. Mimi hapa hata baba yangu simjui. Hata mdogo wangu Nzoa baba yake hamfahamu. Mama yangu alibakwa na watu 7. Na mimi nayafanya haya nikiwa mimi nilikuwa nalipiza kisasi cha mama yangu. Sifanyi kwa kupenda Umi. Eh? Umi, mimi sijawahi kupenda mwanamke yoyote katika hii dunia. Na nilikuwa nachukia kila mtu Umi. Lakini kwa nini nimekupenda wewe? Hata mimi mwenyewe nashangaa mama. Nakupenda Umi. Nikubali basi. Umi nakupenda. Nakupenda Umi. Umi. Nipo tayari kabisa mimi kuacha maisha haya. Sawa, na kutoka huku nilipo. Eh? Na kuanza maisha mapya mama.
Umeahidi utabadilika.
Nitabadilika. Nitabadilika Umi. Nitabadilika. Na kuahidi nitabadilika. Nitaacha kukaba. Kuanzia leo mimi sitakuwa muuni tena. Sawa. Kweli. Kweli utakuwa na mimi. Kweli. Kweli Umi. Kweli Umi. Kweli. Nakupenda. Nakupenda, unanipenda kweli. Kweli. Hmm? Nakupenda. Naacha usela. Naacha usela. Kwa sababu hamna faida yoyote tulioipata. Toka tulipoanza kukaba, kuiba, hakuna faida yoyote zaidi ya misala tu wanangu. Yau. Na huenda kupitia mimi ikawafanya ninyi pia mkabadilika. Oya, tukwa. Wala hapo. Oya. Wala hapo, oya. Kesi mwanangu.
Unaona mdogo wako hapo kwa zesheni. Nilikuelekeza wale mdogo wako mbwalia mbwalala. Unajua chuzi la harage ile, chuzi nyama nyingi, unajua zile.
Hamna kitu kilichoniuma kama mwanangu kuja kuleft. Sema nini? Mimi nitajua tutafanya nini.
Yule mapepe ameshakuelekeza kitambo. Alafu mdogo wako ana itifaki za kisela wala nini, si unajua.
Nisikilize basi. Pasipo yeye sisi lazima tuzingatie tu, tutishe, tukinde, tuponde, kila kitu kitakapo.
Bosi, yule pengo lake litakuwepo. Sababu gani? Sisi tulikuwa tukienda kusebenza Yeye ndo anauza. Baba uongo. Haya wewe bwana ulivyo mfupi hivyo. Tumeiba TV ukaenda kusebeza ukamatwe wewe. Unajua kuuza wapi?
Wa tuliza mbuli zako mdogo wetu.
Mbuli zimetulia.
Wewe vipi wewe? Kiamba mfeto dianga mabuna. Tula.
Si tumeponda tumekinda bila samiri. Alafu bado shega tu. Kwa achana nalo swala la yeye kulefti. Achana nalo babu. Tutajua tunapongea wapi mali zetu.
Lakini pengo lake Pengo lake.
Tula basi. Tutakung'oa jino basi. Ili usiwe na pengo. Oa, paka. Kwa sasa hivi kwenda ubavu wangu
Wakushoto.
wako haina
Wakushoto. Wakushoto. Wa ile. Ile ile nasebenza.
kufa ile, haina kufa kufa. Hapo penyewe buri buri kiburi fezuri, hatuna akili nzuri, tunaingia mtaa kwa mtaa tunaenda kupagamisha, si ndio?
Ya. Jeuri. Yapo hiyo.
Ndio baba.
Tunakinda tunaponda fresh mali utasebenza hata wewe
Kule. Leo hiyo.
kama tuondoke vile.
Acha mapepe mdogo wetu.
Lakini kule.
Unaona huu mzigo? Huu mzigo nimekuletea wewe. Pokea kwanza, hii ni zawadi yako. Na hata sikusahau sasa. Baada ya kuleta hivi nikasema wewe nikuletee zawadi nyingine, najua kitu gani unapenda. Hii utanunua bangi na sigara kali. Sawa?
Sasa sikiliza. Wewe unanichukulia mimi?
Sasa mbona umetupa chini?
Ngoja wewe nitatupaje chini wakati mimi na akili zangu timamu. Sikiliza nikwambie. Wewe kwa akili yako unaniona mimi napenda sana mchezo wa kijinga, si ndio maana yake? Sikia sasa nikupange. Mimi sikupendi na sihitaji kuwa na mwanaume aina yoyote. Na sasa hivi napoongea sasa hivi yani hapa kwangu ondoke.
Hakuna sababu ya kuwa na mwanaume aina yoyote. Ukiwa na mimi tu inatosha. Wewe mwanaume mwingine wa aina yoyote achana naye. Mimi tu kibabu niko kwa ajili yako mama.
Sikiliza nikwambie kitu. Naomba nisikilize vizuri. Mimi sihitaji kupendwa na sitakuja kupendwa. Sogea huku.
Sasa mbona unanipiga jamani? Unanipiga.
Sogea huku.
Usifanyie hivyo bwana.
Sikiliza nikwambie. Sihitaji kupendwa na sitokuja kupenda zaidi. Alafu wewe mwenyewe sitaki.
Bibi mambo gani unafanya bwana?
Ondoka. Ondoka. Wewe nimeshakwambia
Sasa mbona unanipiga na mawe? Wewe unanipiga na mawe kwa sababu gani? Mimi nimekosea nini?
sikutaki.
Sasa kukupenda kwani ni tatizo? Unitaki vipi? Mimi sitaki unitake, nataka tu nikuchenyete mara moja. Sasa mara moja tu nakuletea mpaka nimekuletea mpaka bangi, unaniletea mambo ya kijinga.
Nasema bangi navuta na nguo navaa na hapa kitu upate, nenda katafute wazee wenzio huko.
Hata mimi sasa sijakoma, nitakuja tena, nitakuja na maua. Kama leo nimekuja na bangi. Nimekuja na nguo, bado unanikataa. Nitakuja na kitu kingine. Mwanaume achoki kutafuta.
Yaani toka unapokuja tu nikasema yule anafaa kuwa mpenzi love. Sikia nisengeke sana maana kutongoza napo kazi huko. Mimi bana natokea kwa kupenda. Nisihangaike sana ama sisi wenyewe midomo yetu tunaijua. Mimi bana natokea kwa love. Mchumba wewe na mimi boss. Na skani langu moja pale kwa wauni, mimi ndio kontawa pale. Nikakupeleke pale kwa wauni waone yes. Leo chali kaja na manzi. Tukakupenda sana mpenzi. Toka nilipokuona unakuja ndio maana nikasema hapa huyu mtu.
Sawa, lakini mi naogopa mwenzio.
Unaogopa nini wewe? Mimi ndo kontawa hapa town, sio town kitai kichote. Niona kwanza sifai. Ona mwili upo.
Kwanza mtu mwenyewe nguo hizi hizi kila siku hata ubadilishe.
Ah, hizi kawaida. Wewe ndo wakunibadilisha mimi. Ukiwa na mimi ndo utanibadilisha. Hey babe, vai. Usifanye hivyo bana.
Basi sawa, nimekuwa.
Aya. Aya. Ah, leo bosi namtambia leo. Sawa. Utoto huu. Sawa, sasa kama umekubali ni vizuri. Mwenyewe nimekubali, nimependa majibu yako. Sasa nikupeleke maskani kwangu nikatambe na maskani langu pale, mimi ndo muuni pale, shughuli. Mimi ndo kontawa pale. Nikupeleke maskani wakujue kama wewe ndo mama la mama. Hebu kwanza kidogo kidogo. Ah, Yusufu huyu. Hem, twende. Twende kwanza. Bibi. Shakuona. Nimempata mpenzi wa kunipenda mie. Leo kinapata. Baby nzoe tu.
Mzee wa shoga yangu. Kwa ukubwa hili swala, ninachokushauri yemba ukatoe.
Nikatoe?
Eh, katoe. Sasa unastuka nini?
Unachogopa hapo kipi? Hivi kwa unavyojua huu mtaa, wakija kujua kama wewe una mimba na mimba ni ya kaka yako, itakuwaje? Na huyo mtoto hata ukija kumzaa atamhitaji kakako, mjomba au baba?